Akhwat al-iman, nitegee kidogo masikio nikupe habari njema. Habari ya mwanzo inasema hivi: ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalal amekukadiria neema ya kimaisha, neema ya pesa, neema ya afya, huna budi umshukuru yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia bilaksi, kinyume chake, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa mtihani wa madeni, amekupa mtihani wa njaa na ufukara na umaskini, basi tambua Al-Qur'ani huwa munjiyat. Qur'ani inaokoa, na Qur'ani atakayeshikamana nayo fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hatakuwa na hofu wala huzni mpaka siku ya Kiyama. Sambamba na yote hayo, ikiwa una shida na unataka insha Allahu khairi Allah akupe kipato, na kupa sura ya kusoma leo, insha Allahu khairi, mambo mengi leo yatakuwa sawa bin sawia. Ikiwa watu wengi shida zao ni mali, na Allah anasema alladhi ja'ala lakumul ardha dhalulan famshu fi manakibiha, ardhi kwetu sisi ameifanya ni nyonge, kwamba tutaharak ili tupate milango ya riziki. Sasa kuna baadhi ya watu wanaenda lakini wanatoka mikono mitupu. Mfano, mtu kaenda kuchimbisha madini, kaita skaveta nyingi, kapoteza milioni 500 hazijarudi. Watu wana invest duka la milioni 10, mwisho wa siku anaishia madeni. Watu wana invest, ananunua kamera zake mbili tatu, anafungua na ofisi, mwisho wa yote hata betri ya kamera kununua inamshinda. Sasa ma huwa sabab, nini chanzo? Sasa nakupa baadhi ya amali, na Mtume sallallahu alaihi wasallam umma huu kaulea hivyo, shida ndogo mpaka shida ya chumvi alielekeza umma huu katika amali. Sasa ukiwa una shida ya kupata kipato, ndugu yangu kipenzi, kuna Suratul Waqi'a. Suratul Waqi'a atakayeisoma kati ya magharibi na isha, lam yusibuhu alfaqrun, ufukara hautompata. Nikuongezee sasa, uwe mjanja, soma Suratu Yasin. Suratu Yasin ni moyo wa Qur'an, na alitamani Mtume sallallahu alaihi wasallam kila moyo wa muumini uwe umehifadhi Suratu Yasin. Suratu Yasin ni sura nzito mno. Laqinu mautakum biyasin, hata maiti ili yafe kwa usahali msomee Suratu Yasin. Mjamzito ili ajifungue kwa usahali msomee Suratu Yasin. Chakula kikiwa kichache hakitoshi, soma Suratu Yasin, watu watashiba na watakiacha. Ukitaka kuepukwa na maadui, soma Suratu Yasin. Au kama kuna mtu hutaki kuonana naye, basi soma Suratu Yasin. Na mimi ni mutayaqinun ala dhalika, na yakini juu ya hilo. Tumemwacha Sheikh Omar Muhia njiani. Sasa kuna mtu alikuwa pengine hakupenda muda huo aje nyumbani, nikamwambia wacha nikupe siri. Hata mimi mwenyewe kama kuna siku sikupenda kuonana na weye na tushaahidiana itabidi uje, basi nakupigaga vitu vya chini chini hivi. Yani mtu, unajua kuna yule mtu kuna dharura anataka aje akuone, lakini pengine ile dharura hujataka kumkatalia, lakini si wakati sahihi kuja kukukabili. Mfano, mtu anakudai na ashakwambia shekhe, huniambii chochote, jioni saa 1 nipo kwako, na kweli atakuja. Basi ukisoma Suratu Yasini na kwa ni hijabu haji, atashughulishwa na hafiki mpaka Allah atakupa taufiki, utamlipa, kwa sababu hata akija huna kitu, Kitakachotokea ni nini zaidi ya mlango wa Iblis na mashaitani? Sasa Suratu Yasini leo hii, Suratu Yasini ina mubin saba, yani katika vituo vyake Suratu Yasin kuna aya zinaishia mubin, fi imami mubin. Sawa, hii mubin mubin ziko saba. Sasa ile Suratu Yasin kila mubin moja soma Suratu Waqia moja. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Kisha ukishafika pahala fi imamin mubin, weka nukta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatur rafi'a. Hii ukiisoma hii ukiwa umetawadha ukaisoma magharibi, inshallah khairi, kwa utaratibu huu, ukiwa na nia Mwenyezi Mungu akukunjulie riziki, kwa sababu jambo la kuomba maisha si jambo baya, ni jambo mahabubun lenye kupendeza na lenye kuhitajika, na ni jambo linalohifadhi hali. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuondoshea dhiki. Soma Mubin saba katika Suratul Waqia saba, zitakuwa Suratul Waqia saba. Hii ni kwa ajili ya kupata wasaa wa mambo yako yanyooke. Lakini pengine wewe huwezi soma na ukaona ni kibarua. Binafsi mimi nina njia nyingi sana sana. Ukiwa una kadhia hii kwa ajili ya kukuombea Mungu, maana sisi kazi zetu ni dua. Tunajiombea sisi wenyewe, tunaombea nchi, tunaombea umma mzima. Sisi tunaombea, sijui kama na nishawahi kulalaga bila kuombea dunia nzima hidaya. Tunaomba uongofu kwa ulimwengu mzima na tunawatakia watu kheri. So ukiona we uko mbali, basi nikipata jina lako inshallah kheri, na uwezo wa kusimama dhidi yako na Allah atakubali. Kuna nyusiku ambazo binafsi nazifadhilisha mimi kwa sababu ya kusimama usiku. Siku zote ni za Mungu, lakini kuna siku bora. Hata Mtume kishawahi sema afdalu yaumin tala'at fihi shamsu yaumul jumaa. Ina maana Ijumaa ni bora kuliko Jumatatu, ndo maana yake. Na Jumatatu ina uzito wake kwa sababu kazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, imeshushwa Qur'an, na Jumatatu matendo yanaenda mbinguni pamoja na Alhamisi. Sawa eh? Sasa usiku wa Jumapili huwa napenda kusimama qiyamul lail, ili nikikusudia Jumatatu siku iliyoshushwa Qur'an na kuzaliwa Mtume, lakini pia napenda kusimama usiku wa Jumatano nikikusudia Alhamis. Sawa, ni siku ambayo imeumbwa nuru na ni siku ambayo matendo yanaenda mbinguni. Kwa hiyo siku mbili katika wiki matendo yanapanda. Laalla nikikuombea Jumatatu siku hiyo hiyo dua ikaenda, haina kuwait. Application ukituma inaenda hapo hapo, inakuwa message send ila Rabbul Izz. Na ndio maana nikikesha usiku huo, asubuhi yake huwa napenda kuamka na saum, alafu na kufanya dhabuhu, kwa sababu tumesali usiku. Baada ya sala la wajibu ni kuchinja, na kuchinja ni jambo la wajibu, wala si jambo la kishirikina. Na hii ni nasi iliyokuja ndani ya Qur'ani. Allah asema fasalli li rabbika, piga mstari, sali, tumesha sali. Thumma madha, then wanhar, kisha chinja. Kisha yani ninavyosema hivi sasa nimechinja kwa sababu Alhamisi nilisimama, leo Ijumaa nimechinja kapshun hurufun bakham, kondoo mnono, kwa sababu Allah anapenda, Allah anapenda. Kisha baada ya hapo ndo tunasubiri rehema zake Allah. Alhamisi hii nilisimama kwa ajili ya watu maalum, na Mwenyezi Mungu akubalie dua hizi, lakini pia na sisi wenyewe tumejiombea sana na machozi yametutiririka kwa sababu ya usiku huo. Wanasema man talaba al-ula, man talaba al-ula, anayetaka ukubwa, kutarafu. Unajua ukubwa upo, ukubwa wa pesa, ukubwa wa martaba, wa nini zile vyeo, ukubwa wa chochote, basi atafute usiku. Yani wewe ukitaka kiki za kimaisha, ukubwa nao si dhambi. Kuna watu wana mapesa mengi lakini hawana status. Kwa hiyo kupitia zile pesa zake hununua umaarufu, si jambo baya kujulikanwa. Sasa kama unataka uwe hivyo, basi simama usiku. Waalam, alafu jua anna sharafal mu'min, utukufu, heshima ya muumini, qiyamihi llail, kusimama kwake usiku.
Watu wengi usiku wanalala, na mtu mwingine anakuambia nitakuombea dua afu haombi, analala. Atakuombea dua yeye mwenyewe zake za mshinda. Watu hawajajua kama dua ni ibada bwana. Na hizi dua kama utafanikiwa kwa sababu ya kuombewa dua, basi hiyo dunia ulioletewa itakupeleka peponi. So Allah subhanahu wa ta'ala hakupi kitu ila hulenga maslahi yako ya kesho. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu tumewaombea zimepita, na wengine wapo katika kadari, naambia subiri, Allah atakupa, tufanye subira. Kwa hiyo mwongozo wa mwanzo, first of all, hiyo dua fanya, lakini umetatizika, nitume mimi. Ukinituma mimi nafurahi. Mimi napenda sana kupewa takaza za dua. Yani mimi nipe takaza za dhikri, yani shoba yangu. Unajua maana shoba? Shoba yani kama mnapeana majukumu, mfano serikali kuna shoba ya ulinzi, sawa, kuna shoba ya udereva, kuna shoba ya kadhaa. Sasa hata katika dini kuna shoba nyingi, kuna shoba ya jaula, kuna shoba ya bayana, kuna shoba. Sasa mimi nipe shoba hizi, dua za machozi na shoba ya dhikri. Watu wengi wapita zile shoba nyepesi nyepesi. Mimi shoba yangu nitafanya hotuba ya Ijumaa, si watu watakusikiliza hivyo, lakini shoba ya dhikri upo huko, nani anakuona? Uko peke yako, unaongea na Allah. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ukinipa jambo la dua na enjoy sana. Nikuongeze jambo la pili. Jambo la pili, kuna baadhi ya watu wana mtihani, na kama umeupata huu mtihani, Allah akusubirishe, sabarakumullahu, na nisalimishe mimi nami nisipate mtihani huu. Unajua mtihani gani unauma? Kuna baadhi ya watu wamewaoa wanawake na wanawapenda, lakini automatically imetokea ahwali, mwanamke anadai talaka, hampendi mume kabisa, na mume kashamfanyia kila ihsan, na wewe ushamuelewa, yeye ataka kurudi nyumbani, na maneno yake anasema naifosi nafsi, lakini sina mapenzi na wewe. Chanzo chako ni nini yahe? Anasema chanzo nimelazimishwa tu na wazee, lakini sikutaki na ninakuchukia, na hata ukifanya kitu kidogo nakiona kikubwa, na ukizidi kujibebisha kwangu nazidi kuona kero, nafsi imebadilika nyeusi. Hakupendi. Hicho kibarua, hicho kibarua. Na mpaka sasa ushakimbilia kwa waganga kwenda kupigwa tunguri, kwamba dawa ya mvuto ni mvute. Wenyewe unaambiwa la yarqud au la tarqud wala tanam. Akikaa asikae, akinywa maji asinywe, anikumbuke mimi. Unapewa nini zile wanaita habatu min filfil, punje nne nne za pilipili, punje 16. Mambo yenyewe hayo. Basi ukazichome hizi, kisha ukishazichoma kuna majina utaambiwa taja taja taja. Ukichoma kwa moto zinatatarika kama zinavyotatarika hizo pilipili, moyo wake utatarike. Basi ukienda kuzichoma ndo unazidi kuwa mweusi, unasizi ya tatari. Lakini ukija kwa Allah, anna wa'ada Allahi haqqun, Allah anasema ukimfuata unatembea, yeye anakufuata anakukimbilia. Yani ukija na shida yako, Allah yeye anakuambia unataka nikupe nini, niambie. Sasa tumkimbilie Allah. Sasa ukiwa una wasiwasi, mumeo hakupendi, alikuwa anakupenda mwanzo, tayari ashawekewa sihiri, hakupendi tena, na wewe mwenyewe unasema sijui kama sitoachwa. Au una hatihati ya kufukuzwa kazini, kazini fitna zimekuwa nyingi nyingi nyingi, zimezidi. Sasa unaona mimi nitaachwa, nitafukuzwa sasa hivi. Au kuna jambo limekutia hofu, ima una kesi na utafungwa. Hii amali ninaokupa hii kwa ajili ya kuomba amani, al-amni. Wanawachuoni wasema al-amni wal afia, amani na afya. Amani iko juu kuliko afya, kwa sababu amani ikiwepo unaweza ukaugua huko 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 kwenye amani. Maana ukiugua umezidiwa, utatiwa kwa gari, utapelekwa hospitalini, njia zote salama, utahudumikiwa. Lakini ikiwa amani hakuna, hata we mwenye afya utakufa tu, maana hospitalini hukuti hata mkaguzi hata muuguzi mmoja, wote washakimbia. Sasa kama huna amani moyoni, unahisi kuna tukio utafanyiwa, unahisi utanyongwa, Unahisi utafungwa, huna amani, au unahisi utamkosa mchumba ataolewa na mwingine, au unahisi utafukuzwa kazini, nikupe amali na utanishukuru. Ifanyie kazi amali hii ile ile Suratu Yasin. Allah, zile mubin 7, kila mubin moja soma alam nashraha 10. Suratu Inshiraha ina siri, ndio maana imerudia inna ma'al usri yusra, imerudia mara mbili. Penye uzito pana wepesi kabisa, penye uzito tena pana wepesi. Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Umeona mambo yake hayo. Ukipata muda sawa, jitenge kufanya ibada kwa Mola wako, jipendekeze. Sasa ukishasoma ile suratu Yasin, embu soma kila mubin moja, soma alam nashraha 10. Kwa hiyo katika mubin 7 utapata alam nashraha 70. Kila ukifika fi imamin mubin weka kituo. Sawa eh? Weka kituo, soma hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, alam nashrah laka sadrak wa wadana anka wizrak. Kama unashirikiana na mtu dua hiyo wa pembeni, mwambie aitikie hivi: ya Hannanu ya Mannanu ya Fata, ya Hannanu ya Mannanu ya Fata, ya Hannanu ya Mannanu ya Fata. Sawa eh? Apige. Au takriri jina hili la Allah, ajibu ya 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 Allah. Omba dua. Usiwakataze watu kusema kufanya kheri, maana kuna mwingine kama Ibilisi kaka pembeni tu kukataza. Hizo idadi wapi? Hizi ni dua. Haya ni maombi. Haya ni maombi. Unaweza omba, uwezi basi. Sasa ukifanya hivi, inshallah talaka itakufa, inshallah kazini hutofukuzwa, inshallah wepesi utakuja. Na hii pia hata katika hali ya maisha inasaidia. Sasa hii nayo ifanye, lakini mimi pia nina njia nyingi katika hili hili. Imekushinda, hata nitume mimi pia. Ukinituma nitakusimamia uzuri tu, na utafurahi na utaenjoy sana. Utafurahi na utaenjoy sana. Amali nyingine, ukitoka ili usipatwe na shari, uwe na alwiqayat, uwe na kinga. Jitahidi sana ukitoka nyumbani, soma dua, dua khuruji min almanzil, bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billahi, mpaka mwisho. Soma dua hiyo. Na hifadhi ya nyumba yako, soma Suratu Baqara, hatoingia jini mchafu, jini muovu, na Ayat Kursi. Soma hizi. Hii itakuwa kinga dhidi yako na itakuwa kinga dhidi ya nyumba yako. Na kama huwezi, pia nitume mimi, nitakufanyia inshallah. Ili nitakupa na dawa pia. Ili nitakupatia na dawa inaitwa Wikayatul Jinni. Hii pia inasaidia hata sehemu za business, za biashara kuwa vizuri kabisa biidhnillahil karim. Hapa hicho ni dua tu, hakuna mambo mengine, dua. Lakini pia nimalize maneno ya mwisho, nimalize. Ramadhani hii ishafika, sawa, tamam. Mashetani watafungwa, lakini majini hawatofungwa, tamam. Majini hawafungwi, ila mashetani yule Azazil na watoto wake na kizazi chake watatiwa pingu. Ama majini bado wataendelea, kwa sababu watakiwa nao wafanye ibada, na majini wakorofi wamo. Kwa hiyo mtu asipandishe Ramadhani akasema mbona mashetani wamefungwa, hao wamo. Kwa hiyo mtu kupandisha Ramadhani si ajabu. Hili lilieleza kwenye Ijumaa, sina upande zaidi, isipokuwa katika maandalizi ya Ramadhani, yule mtu ambaye ana madudu haya yanamsumbua, anapandisha, anapiga miayo, ana tafrani, ana hasira, anaharibu mimba, naomba nikusaidie katika hili. Chukua punje 7 vitunguu saumu. Chukua punje 7 vitunguu saumu, vimenye, viponde, kamulia ndimu 3. Kila ukilala paka mwili mzima, paka nywele. Basi action yake utapata usingizi mzito mno ujalalapo usingizi huo, lakini utakuwa mzuri na utaota ndoto za ushindi. Miongoni mwa ndoto za ushindi utaota pengine kuna joka kubwa Linavuja damu, linakuangalia kwa kukasirika, linaondoka. Au utaona mtu asema bwana huyu hatumwezi, tuondoke. Au utaona unaenda sehemu unafukuzwa, afu watu wakitaka kukushika unapaa hewani, afu kuna vitu unatupia wanakufa. Yani kwanza huu ni msaada wa hivi vitu vilivyokutajia, vinameng'enya, vinavunja vunja uchawi. Ukiona umelala baada ya kupaka unashtuka shtuka, kila ukilala unashtuka shtuka, basi umekosea idadi. Lazima ziwe punje 7 na ndimu 3, yani ni lazima. Alafu ukiamka asubuhi, kabla ya kuoga, havizuii kutawadha uswali, kabla ya kuoga, kama yuko mtu mwambie akusomee ruqya. Kama hayuko mtu, soma Suratul Fatiha 7, soma qul huwallahu 7, soma qul a'udhu birabbil falaq 7, soma qul a'udhu birabbin nasi 7, vitunguu 7, Fatiha 7, Ikhlasi 7, Falaki 7, Nasi 7 na ndimu 3. Alafu hizo vitunguu na ili zoezi lifanyike mfululizo wa siku 7. Lakini pia kama huwezi, nione mimi nitakusaidia na mashaka yatakuondoka kabisa, na mtihani utausikia hivi hivi, hautodumu biidhnillahi alkarim. Fanya hivyo. Mtu wa mwisho nimsaidie, kwa sababu maradhi haya mabaya si mazuri. Mtu wa mwisho naomba nimsaidie. Mtu wa mwisho ninayemsaidia ni ndugu yetu ambaye ana sura, ana asrau, ana ighmaiyu, ana kifafa. Maradhi mabaya haya. Kuna kifafa cha majini na kuna kifafa cha mashetani. Utajuaje mtu kama hichi ni kiharusi, ni kifafa cha majini? Ukimwona mtu ili umjue ana kifafa cha majini, angalia hichi kidole changu kidogo hichi, mshike hapa, afu finye kidogo hapa. Ukifanya kidogo tu, sema tu bismillah, ukifinya kidogo tu hivi, utaona ile kifafa inakuja pale pale. Tambua hichi ni kifafa cha mashetani na lazima akojoe. Na kikimjia hichi cha mashetani kwa muda ule ule anaweza akapiga watu. Sawa? Piga piga watu wao wakapiga kelele, afu wakaenda chini. Hichi ni kifafa cha mashetani. Sasa nikusaidie dawa yake bila shaka. Chukua glasi ya maji, chukua ujazo wa glasi ya maji, alafu yale maji yachemshe. Ukishayachemsha akiwa vuguvugu, weka vijiko 4 vya asali. Ukishaweka vijiko 4 vya asali, somea Suratul Jinni moja, ile hewa yako ingie mle, qul uhiya ilayya mpaka mwisho. Kisha mpe mgonjwa alioathirika na matatizo haya. Akishakunywa yale maji, alale usingizi baada ya sala alfajiri, alale mapema na asiamke mpaka jua la ishraqi lichomoze qadra rumhin, kiasi cha upinde, kwa sababu itamletea kizunguzungu. Kuna mapambano makubwa sana ya kumkamata jini huyu. Kwa hiyo akiamka mapema lazima ataletewa kizunguzungu na utaona kama umemzidisha. Kwa hiyo azuiliwe asiamke mpaka ule muda. Ule muda ukishaamka muamshe. Zoezi hili lifanyike siku 3 mfululizo. Inshallah ile hali ya kifafa itaondoka. So mtu kudondoka zaidi ya mara 3 mara 4, upeo wa akili unapungua. Unakuta mara nyingine mtu alokithiri kifafa anakuwa haiko sawa na ni hatari, kwa sababu kile hakina taarifa, anaweza akadondoka kwenye maji. Hilo nalo ukishindwa kucheza nacho, basi nione mimi pia nitakusaidia. Najua kwa njia nyingi sana. Jambo jingine nikusaidie, mawili ya mwisho, mengi, mawili ya mwisho tu basi. Kuna watoto wetu wadogo wako maboarding, wana tabia ya kuzimia muda mrefu, hasa vile vipindi vya mitihani unakuta kazima na akizima asubuhi mpaka jioni. Mara nyingine tushalia tukajua wamekufa, hata hajafa. Huyu ni je shetani, ni jini maiti, jinul mayit. Anaingiwa na jini maiti, analegea sometimes mpaka mapigo ya moyo kwa mbali, nasema keshaondoka huyo. Subhanallah. Mnambeba, mnafika sehemu mara nyingine anapigwa visomo na hamki. Sasa si nikusaidie, nitakusaidia inshallah. Ukimwona mtu ana jini maiti, tafuta kijikalamu chako, sawa eh? Tafuta kijikalamu chako, kikalamu kama hivi, sawa eh? Alafu kile kile kidole chetu, kile kile kidole chetu ndio ile mdudu kajificha pale pale. Sema maneno haya, bismillahi min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi, alafu muingize hapa kwenye ukucha kidogo, utaona tayari kishaamka.
Utasikia nini? Ambia amka bwana wewe, mbona unatutisha saa hizi? Dakika tu, dakika tu. Bismillah min hamzihi wa nafthihi wa nafsi. Gusa bas, khalas. Ukishindwa usilie, niambie mimi nitakusaidia. Sawa eh? Mwenyezi Mungu akimpenda mtu anajalia matatizo ya watu kuondoka kupitia yeye. Khairun nas wanfauhum linnas. Na ndio Uislamu wenyewe ndio, na sisi tunakuwa karibu na jamii kupitia njia kama hizi. Tamamu eh? Lakini pia kuna baadhi ya watoto wamekata kauli kwa sababu yuko boarding na anasoma Qur'ani, kwa hiyo kawa bubu ghafla. Mtoto kawa bubu, haongei. Alafu nikuambie, na hili naomba niwasaidie na wafanya ruqya wengine. Shampiga ruqya mpaka koo linauma na yeye masikio yanauma, haongei. Vipi? Ndio kishakata kauli ili asisome Qur'an. Chukua alititi ile alititi tu ichukue ile. Halafu unaijua halqun ni kimeo. Afungue mdomo, ichukue, iweke mpaka hapa kwenye mdomo. Alafu muite tu basi, kishaongea. Asipotaka kuongea, sema hivi, Allahumma ikfinihim bima shita. Mshike pale kwa koo, Allahumma ikfinihim bima shita. Soma dua hiyo. Basi utakuta hapo hapo tu sauti itatoka kawaida, wala bila sharti. Imegoma, basi niambie mimi nitakusaidia. Sawa eh? Niambie mimi nitakusaidia. Mtu wa kawaida naye nimalizane naye, yule mtu ambaye ana matatizo ya sukari hayaponi, sawa. Mtu ambaye ana malaria haishi mwilini, mtu ambaye wenzie wanatumia dawa halafu wakitumia dawa wanapona, lakini yeye haponi. Unajua kwa nini? Mwili wake una poison, yani ametumia dawa nyingi, sawa eh? Kwa hiyo kama ametumia dawa nyingi zimekuwa chronic mwilini sasa. Kwa hiyo dawa inaomfaa haimsaidii. Kwa hiyo lazima atoe sumu kwa haraka sana. Sasa naomba nikuelekeze jinsi ya kutoa sumu, na hii yote ni katika maandalizi ya Ramadhani. Uingie mwezi wa Ramadhani mubashara ukiwa na raha. Chukua malimao manne, chukua malimao manne. Ukishachukua malimao manne yakate. Ukishayakata yakamue kwenye glass, then weka kijiko kimoja cha asali kupunguza ukali. Kunywa asubuhi kabla hujala chochote ndani ya wiki nzima. Kama damu yako ni chache, ukianza kuona kizunguzungu, tumia siku tatu. Kitakachotokea, usikivu wako utaongezeka, uoni wako utazidi, kunusa kutazidi, hisia katika mwili kwa mke na mume zitaongezeka sana, na ile maradhi yanayokusumbua yanaweza akapona bila kutumia dawa. Sasa seli hai wako anafanya kazi kisawasawa. Hiyo ni njia ya haraka, hata jasho lako litakuwa jepesi. Lakini dawa hii ina changamoto kwa mtu mwenye ulcers, mwenye madonda ya tumbo na H. pylori, asitumie, ataviamsha vile vidonda. Huyu lazima anione, kwa sababu dawa hizo ninazo mimi. Kuna dawa moja naweza nikakutajia, lakini itakusumbua. Hii iko porini dawa hii, na watu hutumia kama maua. Hii ukiichomoa hii dawa, nilionyesha ikuonyesha katika moja ya video zangu, ukiikata ile karoti lake ukilila, nishawahi kuifanya hapa, ile inaondosha sumu hata mtu kama ameng'atwa na nyoka, na ile ni dawa baridi, hata kitu changa anaweza akapewa. Na hili nalo la kutoa masumu matatizo mwilini lifanye pia. Ukiona ni kazi linakushinda, basi nione mimi pia nitakusaidia. Utaniona wapi? Namba hizo zinapita. Nikutajie namba 4 tu, kwa sababu leo sina zile karatasi zangu. Maana kuna mwingine haoni vizuri, atasema mara maandishi madogo. Hebu sema hivi, jumlisha 255. Hii ni kodi ya Tanzania, jumlisha 255. Yani 255 plus 255. Kinachofuatia namba ya Tigo 0652 89 11 26. Hiyo ni Tigo. Airtel 0786 05 59 60. Airtel tena 0784 12 28 58. Vodacom 074 0746 18 50 48. Tamamu eh? Hizo zinakutosha katika baadhi ya namba, lakini mimi nipo nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni, Rozana. Anytime nafanya shughuli. Nitoe fursa hii kusema hata mwezi wa Ramadhani dua zinaendelea.
Hatutostopu Ramadhani, bali kasi itazidi ya utendaji, kwa sababu tunaamini rehema za Allah ni nyingi zaidi. Kwa hiyo kipindi hiki pengine yule ambaye hakupata nafuu nje ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani Allah anaweza akampa shifa yake. Hatuna jambo jingine zaidi ya dua, na hili jambo la dua si dogo, ni kubwa kabisa. Mambo mengi leo nimepata fursa kukupeni hayo. Wakati mwingine nitakuambieni baadhi ya amali. Umeme ukikatika utafanya dua hii, ukitaka usafiri kwa haraka utafanya dua hii, sijui ukitaka kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wepesi, hebu fanya amali hii. Lakini pia ukitaka kutetewa kaburini na Qur'ani, soma sura fulani. Lakini ukitaka kupata ulinzi maalum wa malaika usiku, soma sura fulani. Lakini ukitaka kupata kadha wa kadha, fanya hivi. Ama mambo ni mengi, mpaka kuna baadhi ya adwa ukitaka kuamka usiku, yani ukiufuata Uislamu vizuri huna hata haja ya aram. Yani kuna aram ukisoma sura fulani, na tumefanya sisi ni watu si wa maneno mengi, ni wa kutekeleza. Tunafanya na tunaendelea kufanya, alhamdulillah. Tunashukuru walezi wetu wa imani kutuonesha njia hizi zinatufidisha. Itakiwa tufanye, tuingie kazini. Insha Allahu khairi, Allah atujalie kila khairi na atuepushe na kila la shari. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.